Ya leo tunakwenda kuhudumiwa na kijana wetu, binti yetu
Today we are going to be served or ministered with our young lady
ambaye ni mkurugenzi wa idara ya wajumbe wa Kristo, yani CS.
She is a director of the Christ Ambassador in our church, means youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuwa akimtumia sana katika maeneo mengi.
But also she's a servant of God being used by God in several areas.
Pamoja na kwamba ana huduma ya uimbaji,
All along that she's a singer.
lakini kwa upande wangu naona ana huduma nzito zaidi ya neno la Mungu.
But in my side I can see she has a lot in the word when it comes to word of God.
Na si mgeni kwa walio wengi,
She's not a guest for many of you.
ni mmoja kati ya wasomi tulionao hapa kanisani.
So one of our lent we have in our church.
Kwa hiyo haleti neno tu bila neno, huwa anafanya uchunguzi.
So she's not bringing the word in vain. She do good research about it.
Na tutakuwa na sio muda mrefu kama dakika 40 za kuisikiliza ile neno la Mungu.
So we'll be having like 40 minutes listening to the word of God.
Basi naomba nimkaribishe
So let me invite
Engineer Mariam Kelvin Mbeveta.
Engineer Mariam Kelvin.
Tupige makofi anapokuja mahali hapa.
Let's clap our hand and we celebrate as she's come to the altar.
Ongeza tena makofi ya nguvu kabisa anapokuja mahali hapa.
Add some more claps as she is approaching the altar.
Piga makofi zaidi jamani.
Add some more claps.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaweza tena kumwongezea Bwana Yesu makofi.
We can add more claps for Jesus.
Shangilie Bwana Yesu tena.
You can celebrate Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Yeah. Kabla ya kuendelea naomba tuimbe chorus hii.
Before going on, we will be singing a little bit of chorus.
Sasa tukawa umekaa hivyo hivyo.
You can be seated just like you are.
Zaidi zaidi nimfahamu
Yesu,
nijue
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
oh. Yes, ongeza sauti tena. Zaidi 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 nimfahamu
Nimfahamu Yesu,
oh, nijue
nijue
pendo lake wokovu
pendo na wokovu wake kamili.
Nataka nikae naye kwa mazungumzo, kwa mazungumzo
Zaidi
nizidi nizidi kuwao
nyesha wengine
wengine wokovu wake. Oh, nataka nikae naye, kae naye kwa mazungumzo, zungumzo za ili nizidi
kwa nizidi
oh,
kuwaonyesha wengine
wengine wokovu wake. Tuimbe zaidi,
zaidi zaidi
oh, nikufahamu,
nifahamu
tena nijue
nijue pendo lake
Wokovu.
Wokovu wake kamili.
Oh. Kwa mara ya mwisho tena, imba zaidi, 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 nikufahamu Yesu,
Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
tena nijue oh, wokovu wake Mshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya neno lako.
I thank God with the word of Just to thank you for your word.
Mwambie Bwana asante kwa ajili ya sauti yako.
Tell the Lord I thank you for your voice.
Mwambie Bwana ninalipenda neno lako.
Tell him that I love your word.
Mwambie Bwana ninapenda kuisikia sauti yako.
Tell him that I love to hear your voice.
Mungu tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako.
Say that we thank for his presence.
Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako.
We thank you for your word.
Tunakutukuza maana umekusudia asubuhi ya leo kuyabadilisha maisha yetu.
We glorify because you've intended today to change our lives.
Umekusudia kutuvusha hatua moja kwenda nyingine.
You've intended to take us in one step to another.
Tuko tayari e Bwana.
We are ready, O Lord.
Mioyo yetu iko tayari kulipokea neno lako.
Our hearts are ready to receive your word.
Tunalifurahia neno lako.
We rejoice in your word.
Tunataka neno lako.
We want your word.
Pokea utukufu na heshima e Bwana.
Receive glory and honor, O Lord.
Asante kwa kuwa Bwana utatutumia mimi na mkalimani wangu kwa utukufu wa jina lako na kile ambacho umekikusudia kwa ajili ya kanisa asubuhi ya leo.
Thank you because you are going to use it for the glory of your word, for your name. And whatever that you've intended for the church in this morning, there's nothing that is going to stop it.
Hakuna jambo litakalozuia. Tunajua Bwana kitatimia mahali hapa katika jina la Yesu Kristo ali hai.
I know that is going to be fulfilled right here. In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.
You can celebrate the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa
I thank God for the opportunity that God has given me
kusimama asubuhi ya leo katika ibada hii ya pili.
to stand in this morning at this service.
Naomba nimshukuru, asante Baba
I would like to say thank you to Father
kwa kuniamini kwamba naweza kusimama na Mungu akanitumia.
to believe that I can stand and God use me.
Asante viongozi wote wa kanisa, wachungaji, wazee wa kanisa.
Thank you for church leadership, our pastors and church elders.
Asante viongozi wote wa kanisa.
Thank you for all the church leaders.
Na asante kanisa lote kwa ujumla.
And thank to the all church.
Kwa pamoja tumshukuru Mungu kwa ajili yangu.
Together we can thank We can thank God and celebrate God.
Shukuru Bwana, mshangilie Bwana. Amen. Amen. Asante.
Thank you.
Kwa ambao wanifahamu kwa majina naitwa Mariam Kelvin.
For those who don't know, my name is Mariam Kelvin.
Nimeolewa na Mungu ametubariki mtoto mmoja wa kike.
I am married and God has blessed us with one child.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo neema.
We thank God for that grace.
Yeah. Moja kwa moja tuende kwenye neno la Mungu.
Direct we go to the Word of God.
Na naamini Mungu atanisaidia kutumia muda vizuri kabisa.
I believe God will help me to use the time.
Amen. Kwa ambao tunaandika, kama una mahali pa kuandika,
For those who are writing, if you have a place to write,
tunakwenda kujifunza kwa habari ya ushirika na neno la Mungu.
we are going to learn about the fellowship with the Word of God.
Ushirika na neno la Mungu.
A fellowship with the Word of God.
Kwa hiyo kama unaandika, andika ushirika na neno la Mungu.
So if you are writing, write a fellowship with the Word of God.
Amen. Ushirika na neno la Mungu.
A fellowship with the Word of God.
Amen. Tutakwenda kuangalia maana ya neno ushirika,
We are going to learn the meaning of the word fellowship,
lakini pia tutakwenda kuangalia maana ya neno la Mungu ni kitu gani.
and we are going to look at what is the Word of God.
Tukianza na neno ushirika.
When we start with the fellowship,
Ushirika kama nomino
a fellowship as a noun
ni hali ya kuwa na urafiki,
is a situation of having a friendship, intimacy,
ukaribu na kuhusiana miongoni mwa watu
and relationship between people
ambao wana lengo moja,
that have one aim, one purpose,
kusudi moja, tamanio moja.
One desire. Thank you.
Ya, kwa ni hali ya kuwa na urafiki,
So the situation of having friendship, intimacy, relationship
ukaribu, kuhusiana miongoni mwa watu wenye lengo moja, tamanio moja, kusudi moja.
between people who have one aim, one desire, one purpose.
Ya, naamini kuna shirika mbalimbali.
I believe there's a different associations.
Hata hivi tulivyokusanyika, huu ni ushirika wa waamini.
As we are together is a fellowship.
Ushirika wa waamini wa BMCC.
The fellowship of BMCC members.
Kwa hiyo kuna namna tuna lengo moja, tamanio moja, kusudi moja.
There's a way that we have one aim, one desire, one purpose.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna shirika zingine kama Kasfeta ni ushirika, ni fellowship zile.
There's other fellowship as Casfeta.
Kuna Tafes na nyingine nyingi.
There's a Tafes and other many more.
Hiyo yote ni ushirika.
All of those are fellowships.
Lakini ushirika kama kitendo sasa,
But a fellowship as a verb,
kwa sababu natamani sana Mungu atusaidie
because I desire that God help us
tujifunze neno hili kivitendo kabisa.
to learn this word in a practical way.
Kwa hiyo ushirika kama kitendo ni mchakato wa kutengeneza
A fellowship as a verb is a process of building
na kuingia kwenye hali ya urafiki, ukaribu na uhusiano kivitendo.
and cultivating in a situation of intimacy, intimacy and relationship practically.
Narudia tena, ni mchakato wa kutengeneza
It's a process of building
na kuingia kwenye hali ya urafiki, ukaribu, uhusiano kivitendo.
and entering in the situation of friendship, intimacy, a relationship in a practical way.
Kwa hiyo hizo ni maana mbili za ushirika
So those are two meanings of fellowship, mostly in this word.
hasa kwa ajili ya somo hili. Na hebu tuangalie nini maana ya neno la Mungu.
And let us see the meaning of the word of God.
Sisi watu tuliookoka tunaamini Biblia ni neno la Mungu.
So us who believes, we believe that the word of God is a word. Bible is the word of God.
Ya, na hiyo ni kama hatua ya kwanza.
And that is like a first step.
Lakini ukiingia ndani zaidi, neno la Mungu
But when you go deeper in the word of God,
limegawanyika kwa namna ya neno lililozungumzwa
it has been divided into two words, the spoken word and the written word.
na lililoandikwa, ikijumuisha mafundisho,
Meaning that doctrines, laws, prophecy, and the word of salvation.
sheria, unabii na ujumbe wa wokovu. Hilo ni neno la Mungu.
That's the word of God.
Lakini nikichukua sehemu ya spoken word,
But when I take a word of neno la lililonenwa,
niseme ni matamko au ni matamshi
I want to say that there are sayings are words from the mouth of God
kutoka katika kinywa cha Mungu kwa ajili yako wewe kibinafsi,
because of you personally,
ambayo inatengeneza life giving words.
but which makes a love-giving words.
Yeah. Lakini pia neno la Mungu maana ya pili,
But also the second meaning of the word of God,
kulingana na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza,
considering John 1:1,
neno la Mungu ni Kristo.
the word of God is Christ.
Neno la Mungu ni Kristo.
The word of God is Christ.
Ni nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu.
In the second, in the Trinity, Holy Trinity.
Lakini pia Yesu Kristo ambaye ni neno
But Jesus Christ, which is the Word, is the wisdom of God,
ni hekima ya Mungu, lakini pia ni nguvu ya uumbaji.
but is a power of creation.
Yes. Sasa tuunganishe ili tupate sasa maana ya ushirika na neno la Mungu ni kitu gani.
So let's combine it together, the meaning of fellowship of the Word of God.
Tumeona maana ya ushirika na maana ya neno la Mungu.
We've seen the meaning of fellowship and the meaning of Word of God.
Sasa tukiunganisha ushirika na neno la Mungu ni kitu gani?
So when we combine the fellowship with the Word of God, what is that?
Ni kuingia katika uzoefu
Is entering an experience in practical of friendship
wa kivitendo wa urafiki na uhusiano wa karibu na neno la Mungu.
and relationship with the Word of God.
Narudia tena, ni kuingia katika uzoefu wa kivitendo
I will repeat again. Is entering an experience practical of friendship,
wa urafiki, uhusiano wa karibu na neno la Mungu.
a cross relationship with the Word of God.
Huo ndio ushirika wa neno la Mungu.
That the fellowship of Word of God.
I mean ushirika na neno la Mungu.
The fellowship with the Word of God.
Yes, ushirika na neno la Mungu.
The fellowship with the Word of God.
Ushirika na neno la Mungu ni kitu cha muhimu sana kwetu sisi tuliookoka.
The fellowship with the Word of God is very important for us who are born again.
Ni kitu cha muhimu sana.
It's very important.
Ni miongoni mwa nguzo za muhimu sana katika wokovu.
It's one of pillar of salvation.
Kuna namna kama muamini unatakiwa kuhusiana na neno la Mungu.
There's a way as a believer you have to have a fellowship with the Word of God.
Lazima uwe na mahusiano na neno la Mungu.
There's a must that you have a relationship with the Word of God.
Mbali na kulisoma tu kawaida,
It's apart from reading it,
lazima uwe na uhusiano nalo neno la Mungu.
there's a must of having a relationship with the Word of God.
Inaenda zaidi ya hapo.
It goes far beyond that.
Na utagundua usipokuwa na ushirika na neno la Mungu,
And you will discover that if you want to have a fellowship with the Word of God,
hata kama huwa unalisoma kawaida,
even if you just read it, it won't bring a transformation in your life.
halitaleta matokeo kwenye maisha yako. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19
In the book of Acts 19,
mstari wa 11 mpaka wa 16,
from 11 to 16,
Ni mfano mzuri, ni scenario ambayo
It's a very good example. It's a scenario that
mtu alitamani kulitumia neno la Mungu lakini hakuwa na uhusiano nalo.
someone wanted to use the word of God, but it didn't have a fellowship with the word of God.
Na hao walikuwa watoto wa kuhani mkuu,
These were the sons of high priests, the sons of Sceva,
watoto wa Skewa, ambapo walikuwa wanataka kutumia kitu ambacho hawana uhusiano nacho,
that they wanted to use something that they don't have a relationship with.
na waliishia kupata aibu
And that at the end of the day, they were ashamed and pains.
na maumivu. Tunaweza kusoma huo hasa mstari nafikiri wa 16
We are going to read it mostly in the 16th verse so that we can see.
ili tuone, tujifunze vizuri. Ngoja nisome Matendo 19. Matendo 19 mstari wa 11. Naomba nitasoma tu kwa Kiswahili hapa.
We're going to read it in Swahili.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakatoka. Mstari wa 13, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, ambaye wao sasa hawana uhusiano naye. Mstari wa 14, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, mtumishi wa Bwana, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo, na wao walifanya hivyo hivyo, walilitumia jina la Yesu yule aliyekuwa anahubiriwa na Paulo.
They used the name of Jesus that was preached by Paul.
Hiyo inamaanisha Inamaanisha wao hawakuwa na uhusiano kibinafsi
It means that they didn't have a relationship, a personal relationship with Jesus.
na Yesu. Kwa hiyo na wenyewe walifanya hivyo hivyo kama wale wengine.
So they did exactly as those who preached.
Kilichotokea ni hiki hapa sasa.
What happened is this as follows.
Mstari wa 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Tamani mstari wa 16
I really wish that the 16th verse,
tusome wote kwa pamoja
that we can read it together so that we can be surprised all together.
ili tushangae pamoja. Tusome mstari wa 16 kama uko pale tayari au ndo unatafuta Matendo.
Let's read it. If you're there, or maybe you're just still searching it.
Oh. Tuko pale wote?
Are we there?
Amen. Tunaweza kusoma huu mstari. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kuna mtu amesikitika sana pale.
There's someone who felt very sad.
Kwa hiyo usipohusiana na neno la Mungu, hata kama ukilitaja kwa sauti kubwa, haliwezi kuwa na matokeo.
So if you won't have a relationship with the Word of God, even if you want, with a big voice, it won't have a result.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhusiana na neno la Mungu, na ndio kitu ambacho tunakwenda kujifunza ni kitu gani.
So there's a very big importance of having a relationship with the Word of God. That's what we're going to read, to learn today.
Na katika kutafakari kwangu nikagundua kwamba dimension katika maeneo mengine yote,
And in my meditation, I discovered the dimension in all other aspects.
kwa mfano eneo la maombi,
For example, in the aspect of prayers,
eneo la utumishi na huduma, maeneo mengine yote, eneo la uchumi, kwetu sisi tuliookoka inategemeana sana na kiwango cha ushirika wetu na neno la Mungu.
in ministry, in other aspects, economy, as for born again, it depends solely in our fellowship with the Word of God.
Yaani hiyo nafikiri ni principle kwa namna ambayo unaikubali au hauikubali, ndivyo inavyofanya kazi.
That is a principle. In a way that, in the way that you agree or disagree, that's the way it does work.
Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi zaidi ya kiwango cha neno ulichonacho.
The Holy Spirit won't work considering the level of the Word of God that you have.
Kwa hiyo hiyo ni principle.
So that is a principle.
Ni sawa sana principle ile ya gravitation force
It's the same as the gravitational force.
ambayo tunajua yani ni kwamba kitu kikirushwa juu lazima kishuke chini.
That when you throw something up, it must go down.
Kwa hiyo hata kama mimi sikubali, yani kwamba sikubali sana hiyo, alafu nikafanya nikaruka hapa chini nikitarajia kwamba kwa sababu sikubali nitabaki hapo hapo, nitaanguka chini.
Even if I don't agree on it, And then when I jump from here, just because I do not agree, I'll stay, I will be there. I will fall down.
Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kwetu ambao tumeamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
It's a very important thing for us who have received Christ to be our Lord and our Savior.
Inatuhitaji na inatudai kuwa na ushirika na neno la Mungu.
It needs us to have a fellowship with the Word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Huu ni mwaka wa nini?
This is the year of action, faith in action.
Imani katika matendo. Mwaka wa nini?
Faith in action.
Mwaka wa imani katika matendo. Mwaka wa imani katika matendo.
The year of faith in action. I shall live by my faith.
Asante.
Thank you.
Kwa hiyo hatutaki kuwa kama waliishi kwa Yesu yule ambaye Paulo anamhubiri.
So we don't have to live, we don't have to live like that, the Jesus that was preached by Paul.
Mwaka wa imani katika matendo.
The year of faith in action.
Amen. Na kitabu cha Warumi sasa sura ya 10 mstari wa 17.
Amen. In the book of Romans, Romans 10, in the verse 17.
Naomba na hii tutaisoma kama IT mnaweza kuproject itakuwa nzuri sana. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Romans 10:17.
Mwaka wa imani katika matendo.
The year of faith in action.
Nitaishi kwa imani yangu.
I shall live by my faith.
It is. Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Romans 10:17.
Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Naomba version nyingine. Almasihi. Naomba version nyingine. Tunakubaliana na hilo, Almasihi mpakwa mafuta ndio Yesu sasa. Neno la Kristo.
We agree on that Al-Masih is the anointed of God.
Tuseme wote, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunarudia tena, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
We're going to repeat it again.
Katika mwaka huu wa imani katika matendo, hii kauli mbiu
In the year that the faith in action, in this motto,
mbali tu na kuisema,
unless far from saying it,
ukiangalia ndani kuna assignment.
but when you go deep inside, there's an assignment.
Yaani kuna kitu tunadaiwa na hii kauli mbiu.
There's something that demands us from this motto.
Mbali na kuitamka na kukwambia simama unapoisema, kuna kitu unadaiwa.
Apart from saying it and standing up when we are declaring it, there's something more than that.
Kuna kitu zaidi ya hiko unadaiwa. Kitabu cha Torati 28 mstari wa kwanza.
When you look in Deuteronomy 20
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.
and 28:1, Deuteronomy 28:1,
Naona Mungu anawapa maelekezo wana wa Israeli.
you see God giving instruction to the Israelites.
Na sehemu ya maelekezo ni assignment ambayo wanatakiwa kuisikia kwa bidii sauti ya Mungu.
And the part of instruction is hearing with effort.
Kusikia kwa bidii sauti ya Mungu.
Hearing before the voice of God.
Kutunza kufanya maagizo.
To keep the instructions.
Lakini nataka hiyo part ya kusikia kwa bidii.
But I want that part of hearing it.
Kusikia kwa bidii. Imani chanzo chake ni kusikia.
The source of faith is hearing.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And the hearing comes with the word of Christ.
Kwa hiyo kuna namna, kuna connection kati ya kusikia na imani.
So there's a connection between hearing and faith.
Na kwa maneno mengine, ukiwa kiziwi rohoni,
In the other way, when you are deaf spiritually, there's no way that you have a faith.
hauwezi kuwa na imani. Kama masikio yako ya rohoni hayasikii,
If your spiritual ears can't hear, you can't have faith.
huwezi kuwa na imani. Hata kama ukiomba sana.
Even if you pray.
Nafikiri Mungu kwenye kukujibu atakufungua tu hayo masikio.
I think God in answering will open those ears.
Kwa hiyo viziwi wote wa rohoni hawawezi kuwa na imani.
So all the spiritual deaf cannot have a faith.
Mtikise mkono jirani yako, mwambie kama ni kiziwi wa kiroho huwezi kuwa na imani.
Shake your neighbor. Say that if you are deaf spiritually, you can't have faith.
Kama usikii huwezi kuwa na imani.
If you can't hear, you can't have faith.
Biblia pia inatujibu, ni assignment lakini tumepewa solution.
Also, Bible give us a solution in taking out that deafness, the state of not hearing.
Kuondoa huo ukiziwi, hiyo namna ya kutokusikia. Anasema na kusikia huja
And he said that hearing comes
kwa neno la Kristo.
by the word of Christ.
Kusikia huja kwa neno la Kristo.
The hearing comes by the word of God.
Uwezo wa kumsikia Mungu upo katika neno la Mungu.
The ability of hearing God is in the word of God.
Kusikia huja kwa neno la Kristo.
Hearing comes from the word of God.
Sasa najiuliza, huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hilo neno la Kristo mimi nilifanyeje yani?
So what am I supposed to do with that word of God?
Nilipokee ili nisikie?
Should I receive it so that I can hear?
Jibu lake ni kichwa cha somo cha leo ambacho tunajifunza.
So the answer of it is the title of our word today.
Kusikia huja kwa mimi kuwa na ushirika na neno la Kristo.
Hearing comes with me having fellowship with the word of God.
Kusikia huja kwa ushirika wangu na neno la Kristo.
Hearing comes from having a fellowship with the word of Christ.
Mwambie jirani yako, kusikia huja kwa ushirika wako na neno la Kristo.
Tell your neighbor that hearing comes with having a fellowship with Christ.
Jiambie mwenyewe, kusikia huja kwa ushirika wangu na neno la Kristo.
Tell yourself that hearing comes with having a fellowship with the word of God.
Kwa hiyo kuna namna ukiendelea kuwa kiziwi rohoni
So there's a way if you'll be deaf spiritually,
kwa kutokuwa na ushirika na neno, huwezi kuwa na imani.
with not having a fellowship with the word, there's no way that you have a faith.
Huwezi kuwa na imani.
There's no way that you have faith.
Kwa hiyo hiyo ndo assignment kubwa ambayo kauli mbiu hii imetupa sisi kama kanisa.
So that is the big assignment that Motto has given us.
Lakini hasa kama mtu binafsi.
But most as a person,
Maana kuna kile kibwagizo tunasema nitaishi kwa imani yangu.
but there's a chorus that you say, I shall live by my faith.
Maana yake utamsikia Mungu wewe mwenyewe.
That you will hear God personally.
Utakuwa na ushirika na Mungu wewe kibinafsi.
You will have a personal fellowship.
Utamjua Mungu wewe kibinafsi.
You will know God personally.
Hakuna mtu ambaye atamjua Mungu kwa mbadala wako au kwa niaba yako.
There's no way that you have God by having alternative or by your own behalf.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27.
In the book of John 10, 27,
Biblia inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu.
the Bible said that my lambs hear my voice.
Hili ni jambo la muhimu kiasi ambacho
This is very important that
limeshikilia umilele wa mwamini.
it has hold on eternity.
Kama uisikii sauti ya Mungu, hiyo siku ya mwisho ambayo kila mtu atanyakuliwa, kuna connection.
If you're not hearing the voice of God, the end of day,
Kama uisikii sauti ya Mungu, hauna connection na Mungu, unaweza ukaachwa.
if you won't be hearing the word of the voice of God, you don't have a connection with God, you be left behind.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajua walio wangu wanaijua sauti yangu.
Even God knows that my people knows my voice.
Yaani anafahamu kabisa walio wangu wanaijua sauti yangu.
He knows that my own knows my voice.
Kwa hiyo ni janga kubwa kama mwamini uliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukawa huijui sauti ya yule uliyemwamini.
So it's a disaster for a born again that you don't know the voice of that you believe in.
Ni kitu cha hatari sana.
That's a very dangerous thing.
Ni kitu cha hatari sana.
Very dangerous thing.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuijua sauti ya Mungu, kusikia ili uwe na imani.
So it's very important to know the voice of God, to hear, so that you have a faith.
Na kusikia huko
And here, in that hearing
kuna kuja kwa ushirika wako na neno la Kristo.
comes by having a fellowship with the word of Christ.
Na Mungu ametoa mfano wa kondoo,
And God has given an example of lamb,
mchungaji wa kondoo na kondoo wanahusiana kwa connection inaitwa kuijua sauti.
the shepherd with the lamb. They have a connection.
Yaani
They have a connection from the voice, knowing the voice.
kondoo asipoijua sauti ya mchungaji, hakuna connection kati ya kondoo na mchungaji.
If the lamb does know the voice of shepherd, there is no connection between a shepherd and lamb.
Katika zizi
And then
kondoo wanaitii sauti ya mchungaji wao.
the lamb obeys the voice of the shepherd.
Wanaijua sauti ya mchungaji wao.
They know the voice of the shepherd.
Na akija mtu ambaye sio mchungaji wao,
So if another person comes that is not their shepherd,
sasa hapo tuseme shetani, mwizi,
let's say that is a certain thief.
kwa ile recognition, ile consciousness ya sauti ya Mungu, wanaweza kujua huyu ni mchungaji au sio mchungaji.
By having that recognition and the consciousness of the voice of God, they know that this is a shepherd or is not.
Kwa hiyo wanakuwa salama. Kwa nini?
So they are safe because
Kwa sababu wanaijua sauti ya mchungaji wao.
they know the voice of their shepherd.
Mchungaji wetu ni Yesu Kristo,
Our shepherd is Christ Jesus, a great shepherd.
mchungaji mkuu. Kitu ambacho tunadaiwa kati yetu sisi na ni sisi kuijua sauti yake.
The thing that is intended from us is that to know the voice of God.
Mtumishi wa Mungu, usipoijua sauti ya Mungu, upo kwenye hatari kubwa sana, hata ya kuachwa ukashindwa kuingia mbinguni, kwa sababu huijui sauti ya mchungaji wako.
Man of God, if you don't know the voice of God, you're in dangerous state, even if to be left behind and not be able to enter the heaven because you don't know the voice of your shepherd.
Ushirika na neno la Mungu
The fellowship with the word of God is more than reading a Bible.
ni zaidi ya kusoma neno. Ni zaidi ya kusoma neno.
There is more than reading a word.
Unaweza ukasoma neno, ukaendelea kusoma neno,
You can read a word, and after reading a word, in those writings, but the fellowship with the word of God is more than that.
na hayo ni maandishi. Lakini ushirika na neno la Mungu ni zaidi ya hapo. Na Biblia inatuambia andiko huua.
And the Bible said that writing kills.
Yani the scripture kills.
Andiko huua.
Lakini roho ndio inatia uzima.
But the spirit, that the one that gives life.
Kwa
Life.
hiyo ushirika na neno la Mungu ni zaidi ya kusoma neno.
So the fellowship with the word of God is more than reading the word.
Ni zaidi ya kujifunza neno.
It's more than learning the word of God.
Ya, ni zaidi ya kujifunza neno.
It's more than learning the word of God.
Naamini wengi hapa tumepitia shuleni.
I believe most of us have gone to school.
Unapewa usome ka passage fulani,
You begin given a passage,
alafu unaambiwa andika ulichojifunza.
and then we are told to write what you've learned.
Kwa hiyo hata mtu ambaye hajaokoka ana uwezo wa kusoma ka passage fulani, alafu akasema amejifunza nini.
So even if someone is not born again, can read a certain passage and then can say what she or he has learned.
Kwa hiyo ushirika na neno la Mungu ni zaidi ya kusoma neno, ni zaidi ya kujifunza neno.
So the fellowship with the word of God is more than learning the word. It's more than learning the word.
Ushirika na neno la Mungu ni kitu ambacho kinaingia ndani zaidi, mbali tu na kusoma hilo neno,
The fellowship with the word of God is something that goes deep. Apart from reading the Word.
Na mbali na kujifunza kutoka kwenye hilo neno, unaingia kwenye hatua ya ndani zaidi ya kuhusiana na hilo neno, ya kujenga urafiki na hilo neno, ya kujenga ukaribu na hilo neno.
Apart from learning from that word, you go deep, deep more of having fellowship with that word, of building that friendship with that word, Building that intimacy with that word.
Huo ndio ushirika na neno la Mungu.
That's the fellowship of the word of God.
Tuko pamoja?
Are we together?
Haleluya.
Hallelujah.
Ni zaidi ya kusoma neno, ni zaidi ya kujifunza kutoka kwenye neno, na ni zaidi ni kuingia ndani zaidi.
It's more than reading. It's more than learning. And it's going deeper.
Na unapoingia ndani zaidi, unakutana na Yesu mwenyewe ambaye ndio neno.
And when you go deep, you find you meet with Christ Jesus himself.
Unaanza kujifunza kutoka kwake.
So you start to learn from him.
Unaanza kumfanania yeye.
You start to resemble him.
Anaanza kukupa, kukuwekezea hekima yake ndani yako.
You start to invest his wisdom inside you.
Maana yeye ndo hekima mwenyewe.
Because his wisdom himself.
Unaanza kuona nuru ambayo hujawahi kuiona.
You start to see the light that you've never seen it.
Huko ndo ndani kwenye ushirika na neno la Mungu.
That's deep with having fellowship with the word of God.
Kuna namna kile unachohusiana nacho lazima ufanane nacho.
There's a way that when you have a relationship with anything, you must resemble with it.
Kwa hiyo ukiingia ndani kabisa ya neno la Mungu, lazima ufanane na Mungu.
So when you go deep in the word of God, you must resemble with God.
Lazima ufanane na Mungu.
You must resemble God.
Haleluya.
Hallelujah.
Labda unasoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 inasemaje? Tuishie hapo hapo kwanza, tusiende mbali. Ombeni nanyi mtapewa.
Ask and be given.
Hilo ndo neno ambalo umelisoma sasa.
That's the word that you've read.
Ukiingia ndani zaidi, unajifunza kweli nikiomba nitapewa.
But when you go deep inside, you will learn that that's true when I ask, I'll be given.
Hapo umejifunza.
That you've learned.
Lakini ukiingia ndani zaidi, unamkuta Mungu ambaye anatoa tunapomuomba.
But when you go deep inside, more, you find God that who gives.
Unakuta sio tu ana nguvu ya kutoa, lakini ana moyo wa kukupa.
Not only that having power, but he has a heart of giving.
Unakuta ana upendo wa kukupa kile ambacho unaomba.
And you find that he have love to give you what you ask for.
Lakini ukiingia ndani ya ombeni nanyi mtapewa, unagundua natakiwa niombe sawa sawa na mapenzi yake.
But when you go more deeper than asking that you discover that you must ask according to his will.
Kwa hiyo ushirika na neno la Mungu ni zaidi ya kusoma maandishi yaliyoko kwenye kitabu kinaitwa Biblia.
So fellowship with the word of God is more than reading in the writing in the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaingia ndani zaidi.
You go deep more.
Unaingia kwenye experience na hilo neno.
You go in the experience that more than in the word of God.
Ombeni nanyi mtapewa.
Ask and be given.
Linafanyika mwili, linakaa na wewe na unauona utukufu wa Mungu.
It's happened to be a body and it stays with you and you see the glory of God.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14.
In the book of John 1:17, that said the word becomes the word and stay with us.
Biblia inasema naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu.
And we saw the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo ukiingia ndani zaidi, lile neno linafanyika mwili, linakuwa tangible.
Hallelujah. So when you go deep in the word of God, the word of God becomes a body and it becomes very tangible.
Unaanza kuona utukufu wa Mungu.
And you start to see the glory of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanatamani ushirika na neno la Mungu?
Who desire to have a fellowship with the word of God?
Haleluya, mshangilie Bwana, mtukuze Bwana.
You can celebrate Jesus.
Tupo kwenye kipindi kirefu sana cha maombi.
We are in a very long season of prayers.
Na huu ni uwekezaji wa kiroho.
And this is a spiritual investment.
Uwekezaji lazima uwe makini.
In investing, you must be careful.
Wawekezaji wote wanafahamu hilo.
All the investors know that you must be very careful.
Lazima uwe makini. Unapowekeza lazima uwe makini.
When you invest, you must be very careful.
Kwa hiyo kukaa hapa siku 70 tukiwa mbele za Mungu kumuomba ni uwekezaji wa kiroho.
Staying in the 7 days before God, praying, is a spiritual investment.
Kuna namna usipokuwa vizuri, usipokaa vizuri na neno la Mungu, unaweza ukapata hasara katika uwekezaji wako.
There's a way that if you won't sit right with the word of God, you may gain a loss in your investment.
Kiwango chako cha maombi, ufanisi wako wa maombi unategemea sana ufanisi wako wa ushirika na neno la Kristo.
The experience of your prayer depends mostly in your professionalism with the word of God.
Muda mrefu huu wa maombi,
And this long time of prayers,
ili tuyaone hayo matokeo, inategemea pia sana ushirika wangu na neno la Mungu.
so that we can see those results. It depends solely in your fellowship with the word of God.
Maisha yetu yanalihitaji neno la Mungu.
Our life needs the word of God.
Utumishi wako unalihitaji neno la Mungu.
Your ministry needs the word of God.
Ndoa yako inahitaji neno la Mungu.
Your marriage needs the word of God.
Biashara yako inalihitaji neno la Mungu.
Your business needs the word of God.
Masomo yako yanalihitaji neno la Mungu.
Your studies need the word of God.
Kuna mtu anaitwa Petro.
There's a person known as Petro.
Yeye alikuwa na uzoefu katika eneo la uvuaji samaki,
He has experience in a aspect of fishing.
katika uvuvi.
In fishing.
Na alikuwa anautumia kila siku na anapata samaki.
And used to do it daily and he used to get fish.
Lakini kuna point alifika, aliapply vyote alivyonavyo ufahamu wake wa uvuvi, lakini hakupata kitu.
But there's a point that he reached. He applied everything that he knows, the experience of fishing, but didn't get anything.
Na yeye mwenyewe Petro anasema amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
And Petro himself said he toiled all the night.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hizi siku 70, ili isiwe kazi ya kuchosha usiku kucha, you need the word of God.
So the man of God, in these 70 days, so that it won't be a toiling, unahitaji neno la Mungu.
Unalihitaji neno la Mungu.
You need the word of God.
Unahitaji kudeepen kwenye ushirika wako na neno la Mungu,
You need to be deepening in the fellowship with the word of God.
ili maombi yako yawe na ufanisi.
So that you are
Yes, unalihitaji neno la Mungu.
You need the word of God. Thank you.
Amen. Taaluma zina mipaka.
Ujuzi una mipaka.
Experience has, your connection has boundaries.
Connection yako na watu ina mipaka. Kuna mahali watu wanaweza kusaidia, kuna point inafika hawawezi kukusaidia.
There's a place that people can help, but there's a point that people won't help you.
Hapo unahitaji neno la Mungu.
There you need a word of God.
Sasa usisubiri mpaka ushindwe.
So don't wait until you failed.
Neno la Mungu, Biblia nafikiri kwenye vitabu vya Mwanzo huku, vitabu vile vya Mwanzo, Biblia inasema kwamba Mungu anasema neno la Mungu hilo unalohitaji lipo karibu na wewe.
I think in the first books, God says the word of God is very near to you.
Ni wewe tu hujachukua muda kutulia mbele za uwepo wa Mungu ukalisikia neno la Mungu.
You just didn't have a time to stay before God so that you can hear the word of God.
Neno la Mungu sio kitu ambacho kiko mbali sana.
The word of God is not very far.
Kumsikia Mungu sio kwamba ni kitu ambacho kiko mbali sana.
Hearing God is not very far.
Biblia inasema neno la Mungu lipo karibu na wewe.
The Bible says the word of God is very near to you.
Amen.
Yeah.
Neno la Mungu lina nguvu.
The word of God has power.
Neno la Mungu ni mjumbe asiyeshindwa.
The word of God is a messenger that never fails.
Kitabu cha Zaburi kitabu cha Zaburi sura ya 147 mstari wa 15
In the book of Psalms, in Psalms 149, verse 15,
kinalizungumzia neno la Mungu kama mjumbe anayepiga mbio sana kutimiza mapenzi ya Mungu.
he said that the word of God as a messenger that runs to fulfill the will of God.
Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu.
So the word of God has power.
Nini hasa maana ya ushirika na Mungu?
What the meaning of having a fellowship with God?
Ushirika na neno la Mungu unahusisha mambo gani?
Fellowship, what does it mean having fellowship with the word of God?
Ili tuseme wewe una ushirika na Mungu, kuna vitu gani unavifanya?
So that we can say you have a fellowship with God. What are you supposed to do?
Pointi namba 1 ni kusoma, kujifunza na kuingia katika mahusiano ya karibu na neno la Mungu.
The very first point is reading and learning and coming together with fellowship of God.
Hiyo ni pointi moja, kusoma, kujifunza
Is reading and learning
na kuingia katika mahusiano ya karibu na neno la Mungu.
and going with the intimacy with the word of God.
Hiyo ni maana ya ushirika, ina include hilo jambo.
That included in that fellowship.
Lakini jambo la pili, ushirika na neno la Mungu unahusisha tafakari ya ndani
But another thing, fellowship with the word of God, it means a deep meditation with the instruction of Holy Spirit
kwa maongozi ya Roho Mtakatifu inayoleta ufunuo wa kile ambacho kimesemwa katika Biblia.
that reveals what has been said in the Bible.
Inahusisha tafakari ya ndani
It means a deepening meditation
kwa maongozi ya Roho Mtakatifu inayoleta ufunuo wa kile ambacho kimesemwa kupitia Biblia.
with the instruction of Holy Spirit that reveals what has been said in the Bible.
It's like moving from logos to rhema.
Ni kama kutoka kwenye logos, maneno ya kuandika kwenye maneno yaliyotamkwa.
Kitu kingine inahusisha mrejesho wa hisia kali,
That another thing is reveals a deep feeling,
kuitikia kile ambacho Mungu anazungumza na wewe.
responding with that what God has spoken to you.
Unaweza ukawa umekaa kwenye ushirika wako na neno la Mungu, umekaa na Biblia yako, unasoma, unajifunza,
You can just be sitting with having fellowship with the Word of God. You just sit and reading and learning.
unatafakari, na ndani yako ukawa una respond, ukajikuta unasikia kulia,
You meditate, and then inside you start to respond. And then inside you start feeling like you want to cry, or you feel like you want to laugh,
au ukajikuta unasikia kucheka, au ukajikuta unasikia huruma ya Mungu ndani yako, au ukajikuta wivu wa Mungu unaingia ndani yako.
or you just feel the compassionate of God inside you, or just feel zeal of God inside you.
Hiyo ni namna pia ya kuwa na ushirika na neno la Mungu.
That's one way of having fellowship with the Word of God.
Sio tu unalisoma lakini una respond.
Apart from reading, you just also you respond.
Lakini kitu kingine inahusisha ufahamu,
But another thing, it also involves knowledge, lightning,
nuru, mwanga, uelewa wa ndani wa kile unachojifunza.
understanding of what you are learning.
Unaposoma, unapokuwa na ushirika na neno la Mungu, inakupa ufahamu, inakupa uelewa wa kile ambacho unajifunza.
When you're having a fellowship with the Word of God, it gives you knowledge. It gives you understanding of what you are reading.
Na hii ni kazi ya Roho Mtakatifu.
And this is the work of Holy Spirit.
Kwa utagundua tunakwenda sambamba na Roho Mtakatifu.
So you understand that we are going together with the Holy Spirit.
Lakini mwisho, lakini inaweza ikawa na uzoefu zaidi ya hivi ambavyo ninazungumza.
But lastly, you can have more experience with more than what I've said.
Ushirika na neno la Mungu inahusisha
The fellowship with the Word of God means the
uthibitisho wa ndani. Uthibitisho wa ndani au tuseme conviction,
conviction
au tuseme kujengeka kwa imani
or to be building of faith that this one, the one who is speaking, is God.
kwamba huyu anayezungumza ni Mungu na hiki kinachosemwa ni kweli kabisa.
And what is being told is true indeed.
Hiyo ni conviction ambayo unakuwa ndani yako unapokuwa na ushirika na neno la Mungu.
And that's the conviction that inside when you have a fellowship with the Word of God.
Twende kwenye kipengele kingine ambacho ni cha mwisho.
Let's go to another criteria, that which is the last one.
Hatua za makusudi
The intentional steps
za kuwa na ushirika na neno la Mungu.
of having fellowship with the Word of God.
Tumeshajifunza nini maana ya ushirika na neno la Mungu.
We've learned what the meaning of fellowship with the Word of God.
Tumejifunza inahusisha mambo gani kuwa na ushirika na Mungu.
We've learned what does it involve having fellowship with the Word of God.
Lakini heri kwa yule ambaye ataingia kwenye hatua za makusudi
But blessed is that one, the one who goes intentional having steps
za kuwa na ushirika na neno la Mungu.
of having fellowship with the Word of God.
Jambo la kwanza, tenga muda mzuri kwa ajili ya ushirika na neno.
Firstly, Set a quality time with having a fellowship.
Waamini wengi tunaweza tukawa na muda maalum wa maombi.
Most of born again will have a quality time of prayers.
Ikakuchukua labda ukawa na maombi binafsi hata ya siku 21.
You can have even a personal prayer even for 21 days.
Lakini asilimia kubwa ya waamini hatuna muda special kwa ajili ya neno la Mungu.
But most of people who are born again, we don't have a quality time with the word of God.
Inaweza ikawa ni ndani ya muda huo huo ambao unakuwa mbele za Mungu
It can be that time before having before God.
kwenye ule muda ambao tunasema personal devotion.
In that time that we say is a personal devotion.
Unaweza ukaweka dakika kadhaa maalum kwa ajili ya ushirika na neno la Mungu.
You can put a several minutes personal with having fellowship with the word of God.
Personal devotion wengi wanaishiaga kuomba tu.
Most of people ends in praying.
Lakini personal devotion ni zaidi ya kuomba.
But in personal devotion is more than praying.
Lazima utenge muda maalum kwa ajili ya neno la Mungu.
You must set a quality time of a personal with the fellowship with the word of God.
Na waamini wengi tunaweza tukawa tuko serious sana kwenye kuomba.
And most of born again are very serious in praying.
Lakini inapokuja kusoma neno, mtu anaweza akawa anasoma neno huku anaangalia TV.
But when it comes with the reading the word, other person can read a Bible while watching TV.
Anaweza akasoma neno huku anaangalia movie.
Otherwise reading while watching movie,
Anaweza akawa anasoma neno huku anachati.
while chatting.
Kwa hiyo utaona waamini wengi wako makini sana kwenye kuomba,
You can see many believers are very keen in praying.
lakini inapokuja kwenye ushirika na neno la Mungu ni kama ni kitu ambacho hakina, sio kizito sana kwenye mioyo yao.
But when it comes with fellowship, fellowship with the word of God, they take it very lightly.
Na hapo ndipo shetani anapochukua hilo gap na kulitumia sana.
And that's the place that Satan take it the gap and use it effectively.
Anaweka giza, utaendelea kuomba lakini unaomba katika giza.
He put darkness. When you pray, you pray in darkness.
Na wakati huo huo Biblia na neno la Mungu linasema,
The word of God says,
inasema na huu ndio ujasiri ambao tuko nao, ya kwamba tukimwomba Mungu sawa sawa na mapenzi yake, maana yake sawa sawa na neno lake, tunapata uhakika wa kujibiwa maombi.
and this is the confidence that we have, and that when we pray according to his will, according to his word, we have assurance of being answered, our prayers being answered.
Kwa hiyo shetani kwa kugundua hilo anaweza akakubana hilo eneo la ushirika na neno, ili uendelee kukomaa na kuomba, lakini unaomba usichokijua ambacho huna na uhakika kama utakipata.
So when Satan knows that, he can accept that the fellowship with, so that you can still pray, but you don't know what you are praying for. I don't think that you will get what you're praying for.
Kwa hiyo tenga muda mzuri
So set a quality time
kwa ajili ya ushirika na neno la Mungu.
for a fellowship with the Word of God.
Kitu cha pili, muhusishe Roho Mtakatifu.
The second thing, consult Holy Spirit.
Kitabu cha Yohana kinasema Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatupeleka kwenye kweli yote.
In the book of John says the Holy Spirit is the one that takes us to a truth.
Utalisoma neno, maandishi yameandikwa kwenye Biblia.
You will read the writings.
Anayekupeleka kwenye kweli ndani kabisa, ndani kwenye kiini ni Roho Mtakatifu.
The one who takes you to a truth in the deep is the Holy Spirit.
Kwa hiyo muhusishe Roho Mtakatifu.
So consult Holy Spirit.
Usivamie tu neno la Mungu kaanza kusoma kama story.
Don't just go and read it as a story.
Muhusishe Roho Mtakatifu.
Consult Holy Spirit.
Na hii inamaanisha kwamba ushirika na neno la Mungu ni ibada kamili.
So this means the fellowship with the Word of God is a devotion.
Kwa hiyo lazima umuhusishe Roho Mtakatifu.
You must involve Holy Spirit.
Neno la Mungu haliwezi kuwa na matokeo kwako pasipo ushirika wako na Roho Mtakatifu.
The Word of God won't have a transformation in your life if you want to have a fellowship with the Holy Spirit.
Hivi kuna ile namna tunasema ile salamu ya mwisho tukimaliza kufunga ibada tunasemaje?
There's a way that we say. Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hiyo salamu sijui ni salamu sasa, sijui ni bye bye inaitwa, sijui ni kitu gani.
That greeting, I don't know if a greeting was a bye-bye.
Imejenga vitu, ushirika wa aina tatu.
It involved three fellowship.
Ushirika kati yako na Mungu Baba ambaye ni pendo, ushirika na Yesu Kristo ambaye ndo hili neno, lakini pia ushirika na Roho Mtakatifu.
The fellowship with you with God, that is the love. The fellowship with Christ Jesus, that who is this word, but also fellowship with the Holy Spirit.
Hakuna namna utakuwa umeegemea tu ushirika na neno pasipo Roho Mtakatifu, pasipo Mungu Baba.
There's no way that will depend on the fellowship with the Word without Holy Spirit, without a Father.
Hivi vitu vyote vinafanya kazi kwa pamoja, ni Mungu mmoja.
All things work together. This is one God.
Kwa hiyo kwa ukamilifu wake ndani yako, ili mambo yawe kamili ndani yako, lazima Utatu Mtakatifu uhusike.
So in fulfillment, so thing to have a fulfillment in your life, the Holy Spirit must be involved.
Na leo tunasoma tu part of it ambayo ni fellowship with the word of God.
And today we are reading the part of it that is ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika na neno la Mungu.
Ambapo sasa hii point inatuonyesha tunahitaji pia ushirika mwingine ili ushirika wetu na neno uwe na ufanisi.
And this point shows that we have a need of fellowship, so that when you have a fellowship with God, they can have experience on it.
Muhusishe Roho Mtakatifu.
Involve Holy Spirit.
Lakini kitu kingine, weka usikivu wako wote hapo.
But another thing, put your attentiveness there.
Kama ambavyo tuko na attention kwenye ibada.
Put your focus, as we have a focus in our service.
Ushirika wako na neno la Mungu ni ibada.
Your fellowship with the Word of God is a devotion.
Kwa hiyo inahitaji usikivu wako, inahitaji moyo wako wote,
You must have a focus. It needs your whole heart.
inahitaji attention yako yote.
It needs your attention.
Kama ambavyo unakuaga uko na attention unapomuomba Mungu.
Considering how you are attentive when you are praying to God, while in your personal corner.
Wakati upo kwenye kona yako pale. The same same na hata zaidi unatakiwa kuweka attention unapokuwa mbele za neno la Mungu.
Most you must have a very, you need to be have, to have a attentive when you are in a fellowship with the Word of God.
Weka usikivu wako wote hapo. Kwa hiyo hii inahusisha pia eneo ambalo unakuwepo wakati uko na ushirika na neno la Mungu. Lakini pointi nyingine ni heshimu neno la Mungu.
But another point, Honor the word of God.
Heshimu neno la Mungu.
Honor the word of God.
Huwezi kusoma neno la Mungu huku unafanya vitu vingine.
You can't read the word of God while you are doing another thing.
Yaani unasoma neno la Mungu huku unajibu message imeingia, huku unafanya jambo lingine.
Reading a word of God while you are texting back or doing another thing.
Ni ushirika na baba yako, ni ushirika na Yesu.
It's a fellowship with your Father, fellowship with Christ.
Kwa hiyo lazima uonyeshe heshima, na kwa namna ambayo utaliheshimu neno la Mungu, ndio kwa namna hiyo hiyo litakupa matokeo.
So you must honor. And the way that you honor the word of God, the same way that you give you results.
Heshimu neno la Mungu.
Honor the word of God.
Neno la Mungu haiishii tu kwenye unapojifunza neno ukiwa binafsi,
It doesn't end learning it personally.
lakini pia hata tunapokuwa hivi ibadani, wakati wa neno, waamini wengi wakati wa neno wengine wanatoka nje, yani hajali, hana sababu yoyote, lakini tu anajikuta yuko nje, yuko na simu yake anabonyeza bonyeza, sijui anaangalia nini.
Also when you are in the service. Others during a word of God go outside. Doesn't have any excuse, but he just go outside. Busy with his phone.
Heshimu neno la Mungu.
Honor the word of God.
Lakini unapokuwa umekaa hapo, haujatoka nje sasa, umekaa, heshimu pia neno la Mungu.
Even when you are seated that there, honor the word of God.
Kuna namna Mungu anakujibu na Mungu anajibu kupitia neno lake.
There's a way that God answers, and God answers through his word.
Kupitia neno lake.
Through his word.
Kwa hiyo heshimu neno la Mungu.
So honor the word of God.
Kitu kingine,
Another thing,
kubali kuwa chini ya mamlaka ya neno la Mungu.
accept being under the authority of the word of God.
Neno la Mungu linatupa maelekezo, linatupa mwongozo wa nini cha kufanya.
Word of God give instructions and give us instruction of what you're supposed to do.
Natakiwa nikubali kufanya kile ambacho neno la Mungu linanitaka nifanye.
I must accept to do it. What the word of God asks me to do.
Kwa hiyo lazima nijitiishe chini ya mamlaka ya neno la Mungu.
So I must be under the authority of the word of God.
Na ukijitiisha chini ya neno la Mungu ni kujitiisha chini ya Mungu mwenyewe.
And when you go under the authority of God, you have gone under the authority of God himself.
Lakini pointi ya mwisho, liamini neno la Mungu.
But the last point, believe in the word of God.
Mwaka wa imani katika matendo,
The year of faith in action,
liamini neno la Mungu.
believe the word of God.
Kweli neno la Mungu
Truly, the word of God has power,
ina nguvu, lakini ina mamlaka.
but as of authority,
Na mara nyingi mazingira kuna namna yanakuwa halisi sana.
and most of the time the environments become very realistic.
Yaani kama tupo na contact sana na mazingira wakati mwingine kuliko Mungu, kiasi ambacho mazingira yanaweza akawa na sauti kubwa kuliko sauti ya Mungu.
It's like we are very in contact with the environment more than God. And sometimes the environment can have a louder voice than the word of God.
Ninapoumwa nasikia maumivu, ninapoumwa nasikia maumivu.
When I feel pain, when I be in pain,
Hayo maumivu yanakuwa halisi sana kuliko neno linalosema Mungu ataniponya.
that pain become very realistic. More than the word that say that he can heal me.
Lakini hiyo inategemea kiwango changu cha ushirika na neno la Mungu.
But that depends. The level of the fellowship with the word of God.
Inategemea kiwango cha ushirika na neno la Mungu.
Depends on the level of having fellowship with the word of God.
Ili neno la Mungu liwe halisi sana kwangu,
So that the word of God can be realistic, it needs a fellowship.
ninadaiwa ushirika. Ninadaiwa ushirika.
I'm intended to have a fellowship.
Ili liwe na matokeo kwenye mazingira ambayo yako kinyume na hilo neno, lazima niwe na ushirika na neno.
So that it can have a result from an environment that is against it. I must have a fellowship with the word of God.
Ili neno liwe halisi sana kuliko mazingira.
So that the word of God can have a realistic more than environment that I'm in.
Na neno la Mungu likiwa halisi sana kwako kuliko mazingira yanayokuzunguka, hakuna mazingira yatakayokuwa kiambaza kwako.
And when the word of God has become a realistic more than environment, there's no environment can be an obstacle to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu lina nguvu.
The word of God has power.
Lina nguvu kubwa sana.
It has a great power.
Uumbaji wote tunaouona, uanga, kila ambacho umekiona kimeumbwa na neno la Mungu.
All the creation that we see, everything that you see, it has been created by the word of God.
Kimetengenezwa na neno la Mungu.
It has been made by the word of God.
Ni kitu gani bado hakijaumbika maishani mwako?
There's not what is something has been made in your life.
Unaweza ukawa unahitaji fedha, ndio.
You can be in need of money.
Unaweza ukawa unahitaji watu ili kwa kitu kitokee.
You can be in need of people so that people can happen.
Lakini kwanza unalihitaji neno la Mungu.
But first you need the word of God.
You need the word of God.
Unalihitaji neno la Mungu.
Unalihitaji neno la Mungu.
You need the word of God.
Shike mkono jirani yako, mwambie unalihitaji neno la Mungu.
Hold your hand to your neighbor and say that you need the word of God.
Mwambie tena unalihitaji neno la Mungu.
Tell him or her that you need the word of God.
Tunakwenda kumaliza sasa.
We are going to round off
Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 29.
in the book of Matthew 22:26.
Wakati wana praise mnapanda madhabahuni.
As praise team are coming on the altar.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea
And God answered. Jesus answered, you go astray because
kwa sababu hamyajui maandiko
you don't know the scriptures or the power of God.
wala uweza wa Mungu. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea, au tuseme mnakosea, mko dilema, mnatembea kama vipofu,
And Jesus answered, you go astray, or you're in dilemma. You walk as blind people.
mnaishi kwa kupapasa papasa, mnaishi kwa kugesi, huenda ni hili, huenda ni kama sauti, ni kama mawazo yangu, ni kama hiyo namna hiyo, kwa sababu hamjui neno la Mungu wala hamjui uweza wa Mungu.
You live by touching. You live as guessing. Maybe it's my thoughts. You live that way because you don't know the word of God, or you don't know the power of God.
Neno la Mungu linatupa kumfahamu Mungu kama alivyo,
The word of God gives us to understand God him as himself, exactly how he is.
kama alivyo. Kwa hiyo Yesu akawajibu hawa Mafarisayo, mnakosea, mnapotea.
So Jesus answered to these Pharisees, you go astray.
Sasa sio tu Mafarisayo, Waamini wengi sasa hivi wanapotea.
Not Not only to Pharisees. Most of believers go astray.
Wapo kwenye dilema.
They're in dilemma.
Wapo kwenye confusion.
They're in a great confusion.
Wanatafuta mtu ambaye atamsikia Mungu kwa niaba yao.
They are finding people that person that will hear on their behalf.
Wanatafuta mtu ambaye atawatabiria.
They are finding a person that will prophesy
Kwa sababu hawayajui maandiko.
because they don't know the word of God.
Hawalijui neno la Mungu wala uweza wa Mungu.
They don't know the word of God or the power of God.
Naomba tusimame.
Let's stand.
Mathayo pia sura ya 13 mstari wa 11.
In Matthew 13:11, we can stand.
Simama. Biblia inasema akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
The Bible said that he answered and said, you've been given a ability to hear the mystery of God.
bali wao hawakujaliwa.
But for those others didn't been given.
Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
You've been privileged to know the mystery of heaven.
Yaani kwetu sisi kuzijua siri za ufalme wa mbinguni
For us to know the mystery of heaven, for heaven is our thing.
ni kitu chetu, ni kitu chetu. Yaani ni kitu chetu. Na Mungu anataka tuzijue, maana ametujalia kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
And God wants us to know the mystery of kingdom.
Siri nyuma ya mafanikio yako ya kiroho.
The mystery behind your spiritual, a mystery behind your business, behind your ministry.
Siri nyuma ya biashara yako. Siri nyuma ya huduma yako. Umepewa kuijua.
You've been given.
Na kama hauijui,
And if you don't know,
ni wewe, sio Mungu.
it's you, not God.
Ni wewe.
It's you.
Maana tumepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
Because we've been given the ability to know the mystery of kingdom of God.
Tumepewa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni.
We've been given the ability to know the mystery of kingdom of God.
Tunaishi katika nyakati ambazo si muamini hatakiwi kuchanganyikiwa katikati ya mawazo mengi.
We are living in times that a believer must not be confused.
Kwa sababu neno la Mungu linasema utaisikia sauti yako nyuma ikisema njia ni hii.
Because the word of God said that you hear the word of God. This is the way.
Maana yake hutakiwi kuchanganyikiwa, maana utasikia sauti ikikwambia njia ni hii.
You are not supposed to be confused. You will hear the voice and this is the way.
Option sahihi ni hii.
This is the option.
Mtu sahihi ni huyu.
This is the right person.
Mahali pa kuwekeza ni hapa.
The place of invest is here.
Utasikia sauti nyuma yako.
You will hear the voice behind you.
Na sio tu kusikia, utakaposikia kwa sababu ni neno la Kristo, itajenga imani yako, utaliona hilo jambo.
And not only hearing, but one also, you will build your faith and you know you see that thing.
Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia. Kwa hiyo tumekosa uhakika kwa sababu kwanza hatujasikia.
So you don't have assurance because first you haven't heard it.
Tukimsikia Mungu mwenyewe tutakuwa na uhakika.
When you hear God himself, we will have assurance.
Uhakika wa mambo yote ambayo tunatarajia kutoka kwake.
The assurance of everything that you expect from him.
Na kwa kuwa na uhakika maana yake mambo hayo yatatokea.
And having that assurance, you know that thing will happen.
Na hii ndio imani katika matendo.
But having faith in action.
Ya kwanza kumsikia Mungu.
First is hearing God.
Kumsikia ambako kunakupa uhakika.
The hearing that gives you assurance.
Kwa sababu ni Mungu, sio tu ana nguvu.
Because he is God, not only because he has power.
Ananipenda, ana moyo wa kunipa kile ninachomuomba.
He loves you and has power to give what I ask for.
Kwa hiyo nakuwa na uhakika.
So have assurance that everything that he's going to tell me.
Na ninapokea yote ambayo ananiambia. Ushirika na neno la Mungu.
The fellowship with the word of God.
Ushirika na neno la Mungu.
The fellowship with the word of God.
Ushirika na neno la Mungu.
The fellowship with the word of God.
Kama kuna namna yote shetani alikudanganya ukapuuzia neno la Mungu.
If there's a way that Satan lied to you, even if you disagree in the word of God,
Hata kama hujasema nalipuuzia neno la Mungu, lakini kwa namna ambavyo unahusiana nalo ni kama umelipuuzia, ni kama umelipa nafasi ndogo. Ni kama umelipa nafasi ndogo, yani ya chini. Umeconcentrate kwenye kuomba. Kuomba ni kitu cha muhimu sana. Sijapinga maombi, lakini upana wa maombi yako, mpaka wa maombi yako ni ushirika wako na neno la Mungu. Ni kwa kiwango ambacho unamfahamu Mungu. Mungu hawezi kukupa zaidi ya unavyojua. Nitoe mfano mmoja katika kitabu Yohana sura ya 11. Ilikuwa ni scenario ambayo Mungu anakwenda kumfufua Lazaro. Lakini wale watu ambao walikuwa wanamzunguka Lazaro, mfano Martha, Mariamu ambao ni dada zake, walikuwa hawajamjua Yesu katika engo ya kufufua. Walikuwa wanamjua Yesu anaweza kuponya, na kwa sababu walikuwa na reference kwamba Yesu aliponya, walisikia, lakini walikuwa hawamjui Yesu katika engo ya kufufua. Kwa hiyo ni ngumu sana, ni ngumu sana Mungu afanye zaidi ya unavyomjua. Sasa Yesu alichofanya, alilazimisha waijue hiyo kweli kwamba ana uwezo wa kufufua. Akajitambulisha kuwa mimi ni ufufuo na ni uzima, na akaenda kumfufua Lazaro. Kwa hiyo alipata ufahamu baada ya, ni kwa rehema za Mungu na maeneo Mungu anatupitisha, anatufikisha, kuna level Mungu anatufikisha kwa rehema zake tu. Sisi tumemjua kiwango hiko, lakini asubuhi ya leo Mungu anataka tumjue ili ushindi wetu uwe ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tumjue na tunamjua kupitia neno lake. Mwaka wa imani katika matendo. Hakuna namna imani yako itaongezeka kama mpaka wako na neno la Mungu uko pale pale. Lazima ukubali mpaka wako uongezeke wa neno la Mungu ili imani yako iongezeke. Zaidi, zaidi nikufahamu Yesu, nijue pendo Baba. Bwana, nikufahamu, hey, nijue wokovu wako. Kwa sauti tena zaidi. Bwana, nikufahamu wewe, nijue wokovu, imba zaidi. Hey, sisi tumfahamu Yesu, nijue wokovu. Hey, imba tena zaidi. Hey, Bwana Yesu, nikujue Yesu, tena nijue wokovu. Biblia inasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa watu wakamilifu, hata kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo. Hiyo ndio level ambayo Mungu anatutazamia tuwe, hata kufikia cheo cha ukamilifu wa Kristo. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninatamani kukujua zaidi. Mwambie Bwana, ninahitaji ushirika na neno lako. Neema ya Mungu ni kubwa mahali hapa kukupa kiwango kingine cha ushirika na neno. Huenda umelipuuzia neno bila hata kujua. Neno la Mungu limekuwa na uzito mdogo bila hata kujua. Lakini Mungu ameachilia neema asubuhi ya leo. Uwe na ushirika na neno lake. Uwe na ushirika na neno lake. Neema ya Mungu ipo kukusaidia. Neema ya Mungu ipo kukusaidia. Neema ya Mungu ipo kukusaidia. Mwambie Bwana, ninataka ushirika na neno lako. Ni kweli ninaomba, ni kweli ninafunga, ni kweli ninakutumikia, lakini hii engo Bwana, nataka ushirika na neno lako. Nataka ushirika na neno lako. Nataka ushirika na neno lako. Biblia inasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Paulo anatuombea, anawaombea ya kwamba roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Mungu, macho yetu yatiwe nuru, tuone jinsi ambavyo neno la Mungu lina nguvu, tuone jinsi ambavyo neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Baba, tunataka ushirika na wewe, ushirika na neno. Bwana, niongeze, niongeze ushirika na neno, niongeze ushirika wangu na neno lako, niongeze ushirika wangu na neno lako, niongeze ushirika wangu na neno lako. Mtumishi wa Mungu, kama unatamani usikae kimya, mwambie niongeze Bwana. Ushirika na neno umeshikilia maisha yako. Niongeze Bwana, liongeze kanisa, eneo la ushirika na neno, eneo la ushirika na neno, wahudumu, eneo la ushirika na neno, wahubiri, eneo la ushirika na neno, katika jina la Yesu. Ushirika na neno, ushirika na neno, ili tumuone Mungu kama alivyo, ili tusiambiwe kwa habari ya Mungu, tumjue kibinafsi, tumjue kibinafsi, tuijue sauti yake. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo, kusikia huja kwa ushirika na neno. Shana mama ya karaba repoposhina mayaka reko sheterebebe iko shana maya naraba. Sitalipuuzia neno la Mungu, sitalipuuzia neno la Mungu, sitalichukulia kwa wepesi neno la Mungu. Katika jina la Yesu ninaongezeka viwango, ninavuka tena.
Hallelujah.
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 Endelea kusimama.
Keep on standing.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
We thank God for His word.
Kama Jumapili mbili zilizopita,
As two past Sundays,
wakati mwinjilisti Maloda akihubiri katika ibada ya pili na ya tatu,
as the evangelist Maloda was preaching in the second and third service,
aliyehubiri ibada ya kwanza alikuwa ni Mariam
the first service who preached was Mariam In the international service.
katika ile international service.
She preached.
Akawa ameliongea neno hili
And she preached this word.
na nikaona ni neno ambalo linaendana na kauli mbiu yetu.
And I saw it as the word goes along with our motto.
Kwa ibada ya pili na ya tatu tulimwacha mgeni ule Maloda, na wiki hiyo yote aliendelea kwa ajili ya yale mambo ambayo tumeyapokea tayari.
So on the second and third service, we left Evangelist Maloda to proceed with what was our plan.
Lakini huu ujumbe wa Mariam bado ulikuwa unaita ndani ya moyo wangu.
But this message in the second and third service as well.
Tuko kwenye mwaka wa imani katika matendo,
We are in a year of faith in action.
na tunajibu nitaishi kwa imani yangu.
And we reply, I live with my faith.
Nimeona kwa upande wa maombi watu wanakazana sana,
And I see in the side of prayer, people are doing hard.
lakini matokeo na mapinduzi ya mwaka huu yanakuja na vitu viwili, ni